Karibuni tena mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa channel yetu hii. Tunayo furaha leo kuwa pamoja hapa na watumishi wa Mungu. Mimi ni wenu wa kila siku Mchungaji Meshak Sikwaya toka kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato la upande wa Kasindi. Na kwa upande ule kuna mke wangu ambaye anajitambulisha kwa majina
Mimi ni Kahindo Mbavulikira Winnie.
Kahindo Mbavulikira Winnie, na sote tumekuja na mtumishi wa Mungu ambaye pia atajitambulisha majina yako. Wewe ndio nani?
Mimi njo Malekani. Mimi njo Malekani, niko comédien, niko artiste comédien.
Malekani artiste comedy. Ukaandika kwenye TikTok unasema Malekani. Na ndugu Malekani, tunashukuru kwanza kukubali aliko yetu.
Ndio.
Tumekuinvite na wewe unakuya. Tunashukuru sana.
Ndio.
Na wewe unajisikia namna gani wakati tunakuinvite?
Najisikia vizuri tu.
Unajisikia vizuri tu. Tunafuatiliaka ku makomedi zako ku TikTok, uko na public mingi ama ba followers wengi, ba abonné ba mingi sana, watu wenyewe wanakufuataka.
Ndio.
Unatiaka video en ligne deja watu wengi sana wanafuata kufuata, wanafurahi. Na si tu wenyewe wanafurahiaka. Sheri, unakumbuka hata mwe ya kuma TikTok zenye shaka fa?
Ndiyo, nakumbuka.
Eh, ya.
Ya siku moya alikuwa kakuti nashaenda safari ndio anakuwa anakuta mtoto David asema, "David ushakomala."
Eh? Eh?
Kisha ule David anamwambia vitika ndio vinakomalaka.
Maisha.
Ah.
Video ya maisha.
Ndio video ya maisha.
Ya kwenda tafuta maisha, narudia na sina maisha.
Maisha. Na hauna na maisha.
Naenda tafuta maisha, narudia na sina.
Ndio. Unarudia na hauna kitu. Zile video
Sasa ni sasa ya kwenda ya Samu Oriental, unaenda unatoka hayo unaona makuta doge, unaenda uje kwenda tafuta makuta ama unatoka unaona Neruba wanakuuliza mbu kula suriandaka kule uje kwenda tafuta makuta, ambo tupatie ku makuta mwenye gizi wanaulizaka Oriental ambo hapana kufranga ye na hana.
unakia maboko pamba. Eh, ndio. Na hana.
Vya vile.
Vya vile. Zile makonteni unafaka nini uweze kuzicreate? Kuna makonteni zinashangaza. Mtu anasikia anacheka mambavu zinaluma sababu kuna ule David ule mdogo wako. Kwanza nini kinakufikia kama kucreate zile makonteni unazicreate kwanza na unapenda watu wasikie nini? Lengo lako inakuwa nini?
Makonteni.
Ile makomedi zako.
Selo vyenye watu wiko nishi. Selo vyenye watu wiko nishi ya samu parcele mubalabala vya vile.
Ndio. Okay.
Ndio nataka mtu unaweza kucreate content.
Ndio. Merci beaucoup. Est-ce que mwa hii kazi yako ya comedy kuko ma difficulté zenye unakuwa nazo zenye wewe vinakusumbuaka ama vitu vyenye vinakuchokesha juu ya mkazi, vitu vya kazi, ma difficulté Venye unarencontrer kama maisha ya kazi?
Ndio. Nichokesha. Tu ni kunichokesha tu ku create tu video tike tu.
Ah, ku create video.
To niweze kufurahisha donge video napiga watu wanaime ile njo yenye nafurahisha kama
Ndio inafurahisha kama mtu. Merci beaucoup.
Ndio.
Est-ce kuna wakati yenye unakuta watu munjia watu wanakuona kama hauko normal yuko fa vitu vya vituruturu. Unakuwa bila kwa
Ni pa mingi tu. Anaza kama mtu kwa tu mchezo nero atulicho manake.
Amicho manake.
Doge tu naonaka sa kawaida.
Benye
Anasema vile me we tunafuata mkosi una mtu kawaida.
unaona mkawaida. Oh, pole pole sana.
Ndio.
Pole sana. Nikusema we lengo yako ni kusaidia watu kuwashauria mbenye biko naishi.
Ndio.
Na benye banakuonaka kama kichwa haibane, wanajidanganya hapo peke juu tumekuwa na wewe wakati ya mrefu, tumeongea, nimekufahamia vizuri. Na nilifurahia sitataja dini yenye uko amo. Mimi nilifurahia wakati unaniambia sasa siku fulani fulani siendage juu nikaenda watu wote wanafataka niangalie, hawaangalii tena na mhubiri. Ah,
Ni vya mingi.
ni vya mingi. Mimi kama kile tumekiresoudre, nimekuambia ke unaweza kuwa kunyumba unafuata kisomo walinyi kwa telefoni.
Ndio.
Jo na sie kama kanisa la Waadventista ya Sabato tuko na mpango, tunapenda batu yote ba createur ba makontenisa way pale huko mtumishi wa Mungu, ile ndio kipao wako.
Ndio.
Hauko obligé kuvala cravate sami. Mungu anakupenda muhali yenye uko hapo. Ndio kama unatumikisha ile comedy kwa utukufu wa Mungu.
Ndio.
Na mwingine kama ni msoda, naye anafaa msoda kwa utukufu wa Mungu. Mpoliticien anafaa politiki kwa utukufu wa Mungu. Kila mtu hatuwezi fananana, nous sommes unis dans la diversité, non pas dans l'uniformité. Kila mtu kuna kipawa yake kule tofauti, mais sisi tuvitumikishe kwa kutukuza Mungu.
Ndio.
Hizi siku bajene biko na matelefoni mingi na vitu vya mingi biko kuma raison. Jo kama vitu vinakuwa vya mbaya na tumeharibisha roho watu. Tukafanya vya bien na tumetengeneza watu. Tuko na programu sasa njoo One Voice 27 ama In Voix 27 ama sauti moja 27. Ni mpango ya kusema sie ba jeune na bababa na kila mtu mwenye na telefoni akuwe nafanya vya bien telefone. Wa comedy afe comedy yake mu esprit ya bien. Musicien aimbe muziki yake mu esprit ya bien. Tu donc tuhubiri.
Nasikia.
Ndio vile.
Na ndio maana sisi tumekuita tuseme tunashukuru kazi yenyewe unafanya. Juu makonteni zako zinafurahishaka mtu mwenye kwa mafikiri anacheka.
Nacheka.
Deja tumeongezea mtu maisha hiyo.
Ndio vile.
Vile vinafaka vinatuongezea maisha. Sasa tuko nacheka, vinatuongezea maisha. Tulipenda tukushukuru, na baada ya kushukuru tushakuandalia zawadi yenye itakusaidia maisha yako. Hatuna franga, kitabu cha Biblia mwenye ananiambia kiwete aseme basi kiwete uko nalomba horo mie sina, lakini cheniko nacho simama kwa jina la Yesu umepona.
Ndio vile.
Yaani unaweza kutoa zawadi kwa mtumishi wa Mungu, na unapomtolea zawadi useme neno fulani, na baadaye tutampatia neno, anatuambia kisi amejisikia na tunamaliza.
Asante ndugu Malekani, tunakuwa na furaha tena ya kuonana na wewe na tunakuonaka njo mtelefone mpaka watoto tunashaka pale karibu safari konteni zako wanatufurahisha. Sasa tuko na mpango sisi, mtumishi wa Mungu amesema na One Voice inaomba tuhubiri watu kupitia mitandao. Sasa tumefurahi kukuona kupitia na zawadi ambayo inashinda zawadi zote ulimwenguni. Ukipenda upate mibaraka, ukipenda upate gari wa followers washabiki, na utawapata tu kupitia hii zawadi yenye tunakupa nayo ni Biblia.
Merci.
Ndiyo, asante.
Ndiyo.
Mungu akusaidie na kukupa courage ya kuwa naisoma na kuhubiri watu wengine juu kuko na Wakristo wa mingi sana ku TikTok.
Merci.
Asante sana. Unajisikia namna gani wakati yenyewe tumekupatia zawadi ya Biblia?
Nazisikia vizuri tu. Vizuri.
Unajisikia vizuri?
Kiswahili.
Unajisikia bien?
Nasikia bien.
Bien. Merci sana. Eske na wewe utajiunga na sisi kuona
Kukuwa na ubiri? Kuhubiri ni kila mtu tu ana hubiri tu, kila mtu tu anaweza hubiri.
Kila mtu anaweza kuhubiri.
Haiko pasteur njo anaweza hubiri wala padiri, kila mtu tu.
Kila mtu kumbe anahubiri.
Kila mtu niko na kinywa tu anaweza hubiri.
Asante. Neno ya mwisho kwa abone bako wote.
Neno ya mwisho. Neno ya mwisho tu ni kumfata tu Mungu.
Très bien.
Kumfata Mungu, unafaa kazi, unafata Mungu, juu Mungu njo mkubwa mkila kitu.
Merci. Tunaona unafanyaka lakini comedy na makonteni zingine na wengine ba TikToker wenzako ba comedy. Unaweza penda tuendake ona na nani naye tumpatie kado ya sawa hii. Mwenye unasema lakini na fulani napenda Yesu akakia tusikosee mbinguni, hata kama tukafanya kazi yetu hii. Unasema mwendake ona na fulani.
Sie vote wa comedie vote wa TikToker, juu sie vote tuko tu moja.
Okay.
Sie vote.
Donc tuendake ona vote. Très bien.
Juu kila mtu anakuwa na vyenye anaweza kukichwa chake. Kunakuwa wenye yanogopaka kwenda kuchisomo. Me ukisa kuwa na ya hivi tu unaweza kuwa nasomea kwako kwenyu wala kwako tu nakuwa kimya.
Kimya. Unaona unatumia ile application kupatia radio Rwes, mtu anapata fata radio kwenye iko.
Ya radio Rwes.
Unakuwa fata na mafundisho kuliona na ku chaîne ya YouTube.
Nisiona.
Nayo unaona fatia kwa mafundisho hata kama kunyumba. Tunafurahi sana tena sana, Mungu akubariki.
Merci.
Asante sana kwa wote wenyewe wametusikiliza na wote wenyewe wanaendelea kufuatilia ndugu Malekani, wenyewe wanamwaziaka sema kichwa yake haiko sawa, wanajidanganya. Hata ke pasteur tena psychologue clinicien tumeongea naye, ni mtu mwenye kichwa iko sawa, ni wa bien, mtu wa bien.
Kichwa iko sawa.
Iko sawa, mumuletee makontra, mumuletee donge vyote, afaye marketing, mu esprit ya bien. Ni mtu mwenye iko cool. Mungu akubariki sana.
Merci.